Kwa hiyo unaamini ya kwamba Chadema hawana uwezo wa kuweza kuzuia uchaguzi,
Walikuwa na reforms. Hawana mkakati.
lakini uwezo huo
Wanaweza kuwa na uwezo lakini hawana mkakati. Sasa ukishakuwa huna mkakati, maana hutakuwa na uwezo.
wa kuweza. Kwa hiyo msimamo wako kwa sasa kwamba Chadema hawana uwezo wa kuweza kuzuia uchaguzi huu mkuu.
Hutakuwa na uwezo. Kwa sababu hawana mkakati, hawana uwezo. Sababu hawana mkakati, hawana uwezo wa kuzuia huo uchaguzi. Na wenyewe wanajua kwamba hawawezi kuzuia uchaguzi kwa sababu hawana mkakati wa kuzuia uchaguzi. Na kwa sababu wameshindwa kucommunicate.
Tafadhali take a look.
Na mimi nishasema na chama kilishasema, kama inafika 2024 hakuna katiba mpya na hakuna tume huru ya uchaguzi.
Kwamba kwanza huyu mtu unamfahamu?
Namfahamu.
Unamfahamu ni nani?
Namfahamu. Ni mimi. Na bahati mbaya waandishi wa habari huwa wananikoti vibaya. Kilimanjaro nilisema kuna mtu mmoja wa Mwananchi akanikoti vibaya. Naomba niweke vizuri, msinukuu vibaya. Nasema hivi na Chadema inasema hivi, tukifika 2024 hakuna katiba mpya, hakuna tume huru. Tukifika 2025 hakuna katiba mpya, hakuna tume huru. Ni vizuri kaka, mimi nakupongeza, wamekuja kawaambie, tunasema hivi, uchaguzi hautakuwepo. Uchaguzi hautafanya nini? Sio kwamba sisi tutasusa, hasusi mtu. Yes. Uchaguzi hautafanya nini? Hata wanayetaka kushiriki CCM hawatafanya uchaguzi.
Unaweza uka waeleza Watanzania ya kwamba hiki ulichokizungumza na hiki kinachofanyika wakati huu tofauti wake uko wapi?
Hakuna tofauti. Tatizo hakuna mkakati.
Wakati unasema maneno haya, haukujua ya kwamba Chadema hakina mkakati huo?
Mkakati unataka kutengenezwa.
Wewe uliyekuwa sehemu ya uongozi huo ulishindwa kutengeneza mkakati huo na kuzuia uchaguzi wa 2024 kama ambavyo ulisema hapa, na ulienda mbali ukasema waandishi wa habari wao wanakunukuu vibaya.
Uongozi uliopo. Sasa niache nijibu basi. Walikuwa wananukuu vibaya kwa sababu mimi nikisema kwamba uchaguzi hautafanyika, walikuwa wanasema mmesema Chadema hamtashiriki uchaguzi. Nikasema hiyo sicho ambacho nasema. Na ndio ambacho nilikuwa narekebisha pale. Sasa kilichotakiwa ni kuwa na mkakati. Ndio maana 2024 kulipokuwa hakuna mkakati wa kutosha wa kuzuia, tuliamua tuende. Baada ya 2024 sasa hawa wenzetu walioingia madarakani walitakiwa kutengeneza mkakati wa wanafanyaje kama bado wanadhani wanaweza kuzuia, wanafanyaje kuzuia. Sasa nisikilize. Sasa watu wakiuliza huu uchaguzi no reform no election, tunazuiaje uchaguzi? Wanaambiwa hawa wamenunua na CCM, hawa ni wasaliti. Sasa okay, mimi si unataka mimi na wale G55 ni watiania, maana eventually kati yao watakuwa wagombea kwenye majimbo. Maana yake kama unazuia uchaguzi unategemea nguvu ya mgombea ubunge na mgombea udiwani na wanachama walioko kule, sababu huwezi kuwa wewe peke yako ukazuia, wewe sio jua, huwezi kuwa kila mahali. Sasa kama ni kweli unataka kuzuia, maana ungetakiwa uwaambie wale mkakati wako ni nini, ili mkakati ule waushushe chini. Sasa huna mkakati.
Kauli hii ilikuwa ni msimamo wako binafsi, ulikuwa ni msimamo wa chama?
Nimeshasema toka mwanzo kaka, ulikuwa ni msimamo wa chama kutoka Makueni.
Ilikuwa ni msimamo wa chama.
Nisikilize ili tuweze kulinki vizuri. Ulikuwa ni msimamo wa chama wa kutoka kwenye retreat ya kamati kuu ya Makueni ya mwaka 2020.
Je, kama ninyi mlishindwa kuwa na mkakati wa kuweza kuzuia uchaguzi wa 2024 ambao unasema wenzako sasa wana mkakati huo, kwa nini nyinyi hamkuwa na mkakati wa kuzuia uchaguzi wa 24?
Ni hivi kaka, ukiona huna mkakati, hata kama ulikuwa na kauli mbiu, kama kauli mbiu hujaitengenezea mkakati, unaachana na kauli mbiu yako. Wakati unatafuta mkakati unashiriki. Ndio maana tumekuambia, nisikilize vizuri na unielewe, na wanaotusikiliza watuelewe, ni kwamba 2020 tulikuwa na hiyo kauli mbiu ya kusukuma mabadiliko. Tulipoona hatuna mkakati wa kuzuia, hatujapata bado mkakati wa kuzuia, tulienda kwenye uchaguzi wa 2020, hakukuwa na reforms.
Tukaendelea kutafuta mkakati wa namna ya kuridhiana au kupata mkakati wa kuzuia. Katikati, wakati baada ya kufariki Magufuli, tukapata njia ya kufanya mazungumzo na serikali ili tuweze kupata reforms, kwa sababu reform haziwezi kutokea bila mazungumzo. Reform huwezi kuandamana afu kukuta reform kibao kimeandikwa reform zimetokea. Haiwezekani. Reform hata kama ukiandamana, kama kuna reform lazima zitokee, ni lazima mtakaa. Lakini kwenye Chadema swala la kukaa na CCM, swala la kukaa na serikali limeshakuwa criminalized, limeshakuwa haramu, kwa sababu ukikaa na CCM inaonekana umelamba asali. Ndo kilichotutoa kwenye maridhiano. Mbowe aliambiwa amelamba asali, lakini sisi maridhiano ilikuwa ni maazimio ya chama, kamati kuu na mwisho baraza kuu, na barua ya, na sisi ndio tuliomba tukae mazungumzo. Barua ya kupeleka kwanza kwa Magufuli tuliandika barua mbili, hakujibu, za kutaka tukae tuzungumze. Alipofariki tukaandika barua, barua ilisainiwa na Mbowe, aliandika ni Lissu akiwa Ubelgiji, ameandika barua ya kumuomba rais tukae tuzungumze, rais akakubali.
Lissu ndo aliandika barua ya kuomba,
Ndiyo aliyeandika akiwa kama mwanasheria mkuu wa chama, ndiye aliyeandika. Ameandika kwa sababu barua inapoandikwa inaandikwa na mwanasheria, inapitiwa na vikao.
sio katibu.
Aliye draft barua ni Lissu.
Barua za chama Chadema zinaandikwa na mwanasheria, sio katibu.
Barua ya kisheria, document ya kisheria inaandikwa na mwanasheria. Katibu mkuu sio mwanasheria. Mwisho wa siku, na ile barua hakusaini katibu mkuu ya kwenda kwa rais, alisaini mwenyekiti. Lakini kwa sababu ilikuwa inabidi mwenyekiti ndio amwandikie.
Lakini aliandika Lissu akasaini mwenyekiti.
Barua aliandika Lissu kama makamu na kama mwanasheria mkuu wa chama, ikapitiwa na kamati kuu, ikaenda. Ninachotaka kusema ni involvement ya kila mmoja. Kila mmoja alikuwa involved. Ikaandikwa, mwenyekiti akasaini kama authority, ikapelekwa kwa rais. Rais akakubali, tukaanza vikao. Kwa sababu hapo hadi tufanye mazungumzo, kuna watu wakaanza kutaka kufanya kwamba nini, wenyewe hawakushiriki kwenye kuomba hayo mazungumzo.
Turudi kwenye clip hapa ambapo
Ngoja kwanza. Kwa hiyo tukaanza mazungumzo. Mazungumzo yale yalikuwa nini? Ya kutafuta reforms. Lakini tuko kwenye mazungumzo, wenzetu wakatuambia hawa jamaa wanatuchelewesha, tutoke nje tukakiwashe. Tukagombana mle ndani. Baadaye tukaona hapana, pamoja kwamba ni azimio la baraza kuu, tukakaa kamati kuu, tukajadiliana, tukakubali kwamba tutoke, tukatoka. Kwa hiyo tumetoka, hatukupata reforms. Baada ya kutoka hatukupata reforms. Na tumetoka hatujapata mkakati wa kuzuia uchaguzi
huyu Kigaila huyu tunayemwona na kumsikia hapa akikutana na Benson Kigaila ambaye tuko naye hapa, wanaweza wakaelewana na ni marafiki hawa
kabisa kabisa. Wanaelewa ni mtu yule yule mmoja, wala sio marafiki, ni mtu yule yule mmoja. Kwa sababu gani ninachosema mimi ni kwamba ungeniuliza, yani hayo maswali unayoniuliza leo, ungeniuliza tuliposhiriki serikali za mitaa 2024, ndio ungeniuliza hayo maswali kwamba kwa nini umeshiriki hapo, kuliko kuniuliza sasa hivi kwamba kwa nini unapinga huo msimamo. Kwa sababu gani?
ambao nawe vile vile ulisema, ambao vile vile na wewe uliupigia debe sana msimamo wa kutoshiriki,
Kwa sababu ndio ninachosema ulikuwa ni msimamo wa chama. Na wakati huo unaupigia debe tunatafuta mkakati mzuri wa namna ya kufanya tuzuie.
na sasa hivi basi ni msimamo wa chama.
Hakuna aliyekataa kwamba sio msimamo wa chama, hayupo.
Sasa kwa nini mnataka kuwazuia ama
Msimamo wa chama unajadiliwa kutokana na nini? Na ufanisi wake. Na ndio maana tunasema mazungumzo ya maridhiano ulikuwa ni msimamo wa chama na ni azimio la baraza kuu, lakini kuna watu wakaanza kuupinga, ikalazimika tukae tuzungumze na tukareview na tukatoka kwenye maridhiano. Sio tunachosema sisi, hili swala la no reforms no election lizungumzwe. Ndio tunachosema tu, hatujasema kwamba sio msimamo wa chama. Pamoja na msimamo wa chama lizungumzwe na vikao vya chama.
lizungumzwe vipi?